Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujua jinsi gani utaweza kuendesha mradi wako wa ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakusaidia wewe kuweza kujua mbinu ambazo utaweza kuzitumia endapo kutakuwa na changamoto ambayo inaweza ikatokea kwenye ufugaji wako ambao unafanya. Kwenye video nataka nikuelezee ni kwa namna gani unaweza kuendesha biashara yako ya ufugaji wa kuku bila changamoto yoyote ile kwenye ufugaji ambao utakuwa unafanya. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea kwenye biashara ya ufugaji wa kuku na hasa pale ambapo mfugaji anapokutana na changamoto mbalimbali, ndiyo inakuwa ni moja ya njia ambayo inampelekea yeye kuweza kushindwa kuendelea na ufugaji wa kuku, lakini pia inampelekea kuona kwamba ufugaji wa kuku ni ufugaji ambao una changamoto nyingi sana. Lakini kupitia video nitaweza kuelewesha kwa namna gani unaweza ukafanya ufugaji vizuri kabisa ili uweze kuendelea vizuri. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, lakini kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza kusubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel, itakusaidia sana kuweza kujifunza zaidi. Twende pamoja. Kosa ambalo wafugaji wengi wanalifanya sana kwenye masuala mazima ya biashara ya ufugaji wa kuku ni kufanya ufugaji kwa mazoea. Wafugaji wengi wanafanya ufugaji kana kwamba ni hati ya biashara ambayo hawataki kuichukulia maanani, lakini ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya, lazima uhakikishe unafanya ufugaji kwa standard ambayo inatakiwa, na kama umeamua kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa kuku, hakikisha unafanya ufugaji kana kwamba ni biashara ambayo umeichagua kuifanya, na ukiweza kufanya hivyo itakusaidia kwanza kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara yako, lakini pia kupunguzia vitu vingi sana ambavyo vingetokea pale ambapo usingechukulia hiyo biashara kama biashara zingine. Lakini pia masuala mengi ambayo yanatokea kwenye biashara ya ufugaji wa kuku inaambatana pia na mazingira ambayo unafugia ufugaji wako wa kuku. Ukikuta mazingira hayaendani na ufugaji ambao unafanya, kuna uwezekano mkubwa changamoto zingi zikatokea sana kwenye ufugaji wako. Kwa mfano, changamoto za magonjwa mara nyingi huwa zinatokea pale ambapo aidha mazingira hayapo vizuri au kuna changamoto ambayo inapelekea hayo mazingira yasiwe mazuri, ndio maana changamoto za magonjwa zinatokea. Kwa hiyo ili wewe uweze kufanya vizuri kwenye hiyo tasnia ya ufugaji wa kuku, hakikisha mazingira ambayo unayatumia kwenye ufugaji yanasapoti huo ufugaji ambao unafanya. Kama mazingira ambayo unayatumia kufuga au kuku hayasapoti, kuna uwezekano mkubwa usiendelee sana kwenye biashara ambayo utakuwa unaifanya. Lakini mazingira ni njia mojawapo ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye ufugaji ambao utakuwa unafanya, na hii itakusaidia pia kupunguza hasara ambazo huenda zingetokea pale ambapo usingeweza kutumia vizuri mazingira ambayo yanatakiwa kwenye ufugaji ambao unafanya. Ni mazingira gani ambayo yatakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri zaidi? Moja ni mazingira ambayo hayana changamoto za magonjwa au historia za magonjwa. Kitu cha pili ni mazingira ambayo hayana wanyama wakali ambao wanaweza wakaathiri biashara yako ya ufugaji wa kuku. Changamoto inapokuja ni kwamba kuna baadhi ya viumbe hai au wanyama ambao wanapatikana kwenye hilo eneo lako, na kama utakuwa unaendelea kufanya ufugaji wako wa kuku, kuna uwezekano mkubwa hao kuku wakaja kuathiriwa na wanyama. Ili uweze kufanya vizuri kwenye hiyo biashara, lazima uhakikishe mazingira yako yanasapoti kwenye hicho ambacho unakifanya, na hii itakusaidia pia. Kitu kingine ni kwamba ili uweze kuifanya vizuri hiyo biashara, uhakikishe una watu ambao wanaweza kukusaidia kufanya hiyo kazi vizuri zaidi. Na mara nyingi ukiwa unaanza au ukiwa upo kwenye ufugaji wa kawaida, yani ule ambao hujafikia kiwango ambacho unahitaji msaidizi, inaweza ikachukua muda wa wewe kama wewe kuweza kuifanya hiyo kazi, lakini itafika kipindi ambacho utalazimika kutumia watu au watu kuja kukusaidia wewe kuweza kufanya hiyo kazi kwenye ufugaji ambao unafanya, na hapo itakubidi uanze kutafuta watu ambao wataweza kuisupport biashara yako, na ukikosea kuchagua watu sahihi kwenye biashara ambayo utakuwa unaifanya ufugaji wa kuku, hiyo pia itakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ufugaji ambao utakuwa unafanya, kwa sababu unaweza ukajikuta hawa wafanyakazi ambao watakuwa wanakusaidia hizo kazi, utajikuta wanaanza labda kukuibia au kutokufanya kazi kwa kadri ambavyo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo ili uweze kufanya vizuri kwenye biashara ya ufugaji wa kuku, hata biashara zingine, lazima uwe na watu ambao wanaweza wakafanya kazi hiyo ambayo unataka kuifanya kama ya ufugaji wa kuku. Kitu kingine ni kwamba ili uweze kufanya biashara vizuri ya ufugaji wa kuku, lazima uwe na mwelekeo sahihi ambao unahitaji kwenye hiyo biashara. Na moja ya kosa kubwa ambao wafugaji wengi wamelifanya na mwisho wa siku wameishia njiani ni kukosa mwelekeo au lengo au malengo kwenye hiyo sio biashara ambayo unazifanya za ufugaji wa kuku. Na Kama kawaida tu kwamba ukishindwa kujua mwelekeo unakokwenda kwenye kitu ambacho unakifanya, kuna uwezekano mkubwa ukashindwa kufikia malengo ambayo unayatarajia. Kwa hiyo wewe kama mfugaji, hakikisha unakuwa na malengo ambayo umeyaweka kwenye hiyo biashara ili ya kusukuma wewe kuweza kufanya zaidi kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya. Na ukiweza kuzingatia mambo madogo madogo kama hayo itakusaidia sana wewe kuweza kupiga hatua kwenye biashara ambayo utaifanya, lakini pia hata kama ikitokea changamoto utakuwa unajua ni njia gani ambazo uzitumie ili zikusaidie wewe kuweza kupiga hatua kwenye hiyo biashara ya ufugaji wa kuku ambayo unaifanya. Hayo ni mambo madogo madogo ambayo wewe kama mfugaji lazima uyazingatie na uyatie maanani, na kama unataka kufika mbali kwenye biashara ya ufugaji wa kuku, hakikisha chukua hatua ambazo ni ndogo lakini zina umuhimu zaidi kwenye biashara ya ufugaji wa kuku. Eneo ambalo linakuja kuleta changamoto hasa kwa wafugaji wengi ni kuchukulia changamoto ambazo zinatokea ni kama haziwezi kaathiri ufugaji, lakini ukizifuatia kwa makini na kuweza kuzichukulia hatua pale ambazo zinatokea, itakusaidia sana wewe kuweza kupiga hatua kwenye ufugaji ambao utakuwa unafanya, lakini pia itakusaidia kuepukana na changamoto ambazo huenda zingetokea kama usingechukua hizo hatua ndogo ndogo ambazo zinatokea kutokana na changamoto ambazo zipo kwenye ufugaji ambao unafanya. Hayo mambo machache yatakusaidia sana wewe kuweza kuamua utafanya vipi ufugaji wako kuletea matokeo, lakini pia atakusaidia kuweza kujua ni changamoto gani ambazo huenda zinatokea kwenye ufugaji ambao unafanya, ili uweze kujua utatumia mbinu gani na uweze kufanya vizuri kabisa kwenye hiyo biashara ya ufugaji wa kuku. Kama una swali unaweza ukaniandikia kwenye comment tuweze kujifunza zaidi na tuweze kuelimishana kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku ili tuweze kufanya vizuri. Kama umeenjoy hii video unaweza ukashare kwa watu wengine ili na waweze kujifunza zaidi kupitia hii video ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Asante sana, tukutane katika video nyingine.